Hakuna kitu muhimu kwetu tunasimamia sheria kama kutenda haki, kama kuwa wanyenyekevu, kama kuwaheshimu watu. Na sisi leo tumevaa majoho haya, kesho haya majoho tunarudisha kwa wenyewe, na wenyewe ni Watanzania, wenyewe ni Watanzania ambao wanalipa kodi inatufanya tufanye kazi. Kwa hiyo lazima tuheshimu sana watu, hata kama mtu ni mtuhumiwa, mtreat kwamba ni mtuhumiwa mpaka hapo itakapobainika vinginevyo. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi wenyewe kusimamia sheria, lakini tuna kila sababu sisi wenyewe kuheshimu sheria. Njia pekee yake ya kuzuia uhalifu, kitu cha kwanza, you should go straight forward kwenye swala la elimu, education. Lazima tujikite kwenye zile 5 E's. Kutoka kwenye education unakuja kwenye engineering. Kutoka kwenye engineering unakuja kwenye encouragement. Lazima tuhamasishe watu kufanya hivyo. Lakini unakuja kwenye hii ya nne ni enforcement. We must enforce the law. Na hii ni la msingi na wala sio la mchezo tena. Sisi kama jeshi ndio kazi yetu ya msingi.
Tujitambue umuhimu wa nafasi zetu na kazi zetu katika kupunguza makosa ya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto. Tuna nafasi muhimu TPFnet na dawati katika kupunguza makosa ya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto. Na afande ametuongezea nondo, tutumie 5 E's. Niliwaona mnaandika kila mmoja 5 E's. Hizo ziwe dira yetu katika utendaji wetu wa kazi.
Labda nikudokeze tu kwamba katika level ya kimataifa Jeshi la Polisi Tanzania hakuna takwimu zilizokuja, lakini katika mazungumzo watu wote sasa hivi wanasema nendeni kajifunzeni katika Jeshi la Polisi la Tanzania madawati ya jinsia. Kwanza Jeshi la Polisi mlivyoanzisha dawati la jinsia, mliliita dawati la wanawake, baadaye likabadilishwa likaitwa dawati la jinsia na watoto. Sasa hivi mazungumzo yanaendelea na tunaona mnaanza kuaccommodate masuala ya people with disability. Limezungumzwa sana hapa mkuu afande IGP Isangosiro, na mimi nimependa nikudokeze hapa. Tunaona flexibility ya Jeshi la Polisi katika kuangalia usalama na usawa na ustawi wa Watanzania wote, wanawake na wanaume.
Kwa niaba ya washiriki wote tunatoa shukrani za dhati sana kwa uwepo wa kikao hiki ambacho pia wewe mwenyewe umetenga muda wako na kuweza kutufungia kikao hiki ambacho ni cha siku 2. Afande, kikao hiki kimekuwa na manufaa makubwa sana kwa jeshi la polisi, hususani kwa sisi wanawake, kwani kikao hiki kimetuwezesha kujadili handbook ambayo imeandaliwa na UN Women, ambayo kwa kujadili kitabu hiki kimetupa fursa ya kukielewa na pia kutoa mawazo yetu, ambayo mawazo hayo yatasaidia kukifanya kitoholewe katika utendaji kazi wa Jeshi la Polisi Tanzania, kwa sababu mwongozo wa hiki kitabu umetengenezwa katika Global Wise. Kwa hiyo kwa kuwepo sisi tumekijadili vizuri, tukakielewa na kuweka input zetu ambazo zitasaidia katika utendaji wa kazi za polisi katika jeshi la polisi, kwa maana ya kwamba tutakuwa tumekinarrow down katika utendaji wa kazi za jeshi la polisi Tanzania. Afande mgeni rasmi, pia kupitia kikao hiki washiriki pia tumeweza kujadili masuala muhimu ambayo ni ya TPFnet. Tumejadili changamoto, tumejadili majukumu ambayo yote kwa pamoja, handbook pamoja na TPFnet tumeweza kutoka na maazimio ambayo yatatufanya tuweze kutekeleza kazi za jeshi la polisi hususani katika kuzuia na kupambana na matendo ya unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto, lakini pia katika kazi nzima.